Gari ambalo limeweza kununuliwa na SACCO ya bodaboda.
Sacco Classic.
Yes.
Aha.
Vihiga County Bodaboda SACCO.
Ndio.
Classic SACCO ni SACCO ya kufanyia gari, ya kurejista gari.
Lakini
Lakini gari limeweza kuchukuliwa kwa mkopo katika SACCO ya Vihiga County Bodaboda SACCO, likinunuliwa kikundi ambacho kinajiita Tahidi Self Help Group ambayo inatoka Waluka.
ndio. Mhm.
So gari hilo huoperate kutoka Busakami kwenda Kakamega likiweza kulipa loan.
Mm.
So bahati mbaya liliweza kukanyaga mtu wa bodaboda na likamrusha kwa trailer ambayo ilimalizia yeye kabisa.
Mhm. Mm. Ndio.
Bahati mbaya, hiyo ilikuwa bahati mbaya, ajali haina kinga.
Kweli.
Lakini watu ambao waliamua kuchoma gari lile sio wanabodaboda wenyewe, walikuwa raia wa Luanda, na ni kwa sababu tu hiyo ya uhasama ya kwamba bodaboda huwa mtu wao akigongwa huwa wanafanya hivi.
Mhm. Ndio. Mm.
So wakati waliona gari lile limeandikwa pale nyuma Vihiga County Bodaboda, nao wakasema na sisi pia leo tuwaonyeshe sheria.
Hey.
So wakaamua kulimaliza gari lile, lakini hawakuwa wanabodaboda.
Ndio.
Wanabodaboda walijaribu kulitetea lisichomwe, lakini ikaenda vile kulienda hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi huwa tunatembea kwa vyama vyetu.
Mm.
Kwanza tumekataa mob justice hapa Emuhaya.
Mhm. Ndio.
Tumeweza kutembea kwa vikundi zetu, tunawaambia mtu akikuanza uchokozi, afadhali ufikishe ripoti kwa chairman wako, tufikie pale tuweze kusuluhisha kesi.
Mhm.
Mtu akikukosea, sisi sana sana hufika pale haraka kusaidiana kama ofisi ya juu ya sub county.
Ndio.
Tunafika kwa haraka sana ili tusaidiane, tufikishe yule mtu kwenye mikono ya sheria so that aweze kuchukuliwa sheria kiserikali.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini hatuwezi kubali vitu ambavyo vinaitwa mob justice, kuchoma magari, kuua watu. Saa zingine unaweza ua mtu, yes ni mwizi, ama mwingine sio mwizi, amedhaniwa. Kwa hivyo tunajaribu kufungia visa hivyo kwa sababu baadaye tena huwa vinarudi kutuumiza sisi wenye tumefanya kile kitendo.
Mm. Naam.
Unajua vizuri majuto ni mjukuu.
Kweli.
So wengine hufanya kile kitendo, hawawezi hata enda kujitengeneza kimila, wanafika nyumbani, inajaribu kumaliza jamii yote kwa yale ambayo wameweza kufanya.
Mm.
So tunajaribu kuwarekebisha na tunatembelea vikundi kila wakati tukiwaelimisha ya kwamba mob justice ama kuchoma gari ambalo limefanya ajali si vizuri.
Ndio. Ni mbaya. Mm.
Ndio maana hata uliona kuna mwenzetu mmoja aliyepata ajali hapa chini, alikuwa anaitwa Kaka, Mungu amrehemu, na lakini uliona sisi hatukuchoma gari.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Sisi tulishughulika na mwenzetu, na ilikuwa usiku, gari lingechomwa.
Mm.
Gari lilikaa hapo muda wa lisali moja mpaka polisi wakafika, lakini hatukuweza kuchoma gari.
Mhm. Ndio.
Hapa Emuhaya visa vya kuchoma gari havijakuwa.
Havipo. Mm.
Lakini Luanda unajua ni mchanganyiko wa watu wenye kukula vitu tofauti tofauti, so kuna visanga vingi sana sehemu ya Luanda, lakini tunajaribu kupambana ili turekebishe hiyo sehemu.
Mhm. Mm. Naam.
Ndio.
Naona ndugu yangu pia naye ana jambo.
Kuna mahali pia nimeona kuna kumelegezwa kidogo. Wakati unajua, wakati gari lilipofanya pale maajali, kulikuwa na mazungumzo sana, kulikuwa na mawasiliano sana, wakingojea maofisa wetu wa polisi wakuje ili hali wadhibiti.
Ndio.
Lakini kulingana na waziri Bwana Murkomen alikuwa katika kaunti yetu ya Vihiga, maofisa wote walikuwa wameenda huko.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kukawa na upungufu wa maofisa wa kuzuia zile vitendo ambazo zilitendeka pale.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza pata ya kwamba pia mtu kama mimi nina huzuni sana, kwa sababu sijaiona tangu nizaliwe na niko na umri wa makamu, gari lichomwe, baada ya muda kidogo pia hilo gari lianze kubomolewa vitu, mabati ikipelekwa kwa scrap. Sasa nilishangaa jameni, hii dunia ya pale Luanda, nilijiuliza mambo mingi mpaka jioni nikauliza Mungu wangu, kwani uliniweka hapa duniani yaone haya?
Mm.
Kwa sababu gani sijawahi ona gari limechomwa?
Muda kidogo wanabomoa hizo milango, viti ndani, hizo skrepu zote, watu wanapasua mchana wakienda kuuza kwa skrepu.
Mm. Ndio.
So nilikuwa nashindwa ni nia gani na ni watu Mungu, shetani ameingia watu kiwango gani?
Mm.
Kwa sababu likichomwa huwa linakaa hapo, lakini pale ilianza kubomolewa, milango zinapelekwa skrepu, viti hazijapita hata ijapoa, bado moto, mtu anashika tu hapo anatoa.
Mhm. Ndio. Hata saa 24 zijapita.
So nilikuwa najiuliza, by the way, ni kisanga ambapo tunaikashifu sana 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 sana, lakini angalia mwishowe utapata kwamba si wanabodaboda walikuwa wanafanya hali, kwa sababu wakati ambapo hiyo kisanga ilitokea, kuna mwenzetu ako ndani ya matairi pale kwa lori.
Naam. Mm. Mhm. Ndio.
Mwenzangu mmoja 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 wa kazi akatoka huko akasema, mbona lori limebeba mali na mwenzetu ameuawa.
Mm.
Basi lile lori kitu niliona lenye likichomwa, kumbe lori ikiwa na chakula haiwezi chomwa.
Hawaguzi.
Basi wanapambana na chakula.
Ah.
Bwana mwenzangu bwana, niliyaona watu sasa, ikawa ni kujishindia makreti manini, mtu anabeba kulingana na ukubwa wake.
Kwa hivyo watu wakachukua soda. Eh. Ehe.
Na wakazoazoa kabla na maofisa wa polisi tuongee nao tuwaambie, hapana, itabidi mtoe mpige juu kitoa machozi ndiposa hii hali ipunguke.
Ndio. Mm.
Ndiposa maofisa wengine, mkubwa wa maofisa wengine akakuja hapo akaruhusu, ndiposa at least wakadhibiti ile hali.
Hali. Ah.
Lakini ile kitendo ambao kimefanyika pale juzi Luanda, sisi kama sekta ya bodaboda tunaikashifu sana, tumeikataa sana kwa sababu si mzuri.
Mm. Ndio. Mm.
Gari letu ambapo sisi tunatoa share. Najua sisi tunaumia kwa sababu gani?
Mhm.
Mimi ni mmoja kwa wale ambao wanatoa share kwa Vihiga County Bodaboda Sacco pamoja na investment.
Mm. Ndio.
Sasa nasikia uchungu sana, hela zangu zinachomwa nikiona.
Mm.
Kwa hivyo mimi ninaikashifu sana hicho kitendo, na huwa nawaambia Mwenyezi Mungu arehemu wale waliotenda, labda wako huyo anajua cha kutenda, lakini Mungu awarehemu sana.
Mm.
Na wakati wa majibu, mimi ningeomba hata siku moja Mungu anionyeshe ndio walikuwa wanachoma gari, kwa sababu ni uchungu.
Mm. Nasema hata zimamoto wakajaribu kuja wapi?
Wazimamoto, kitu ilimfukuza zimamoto ni mawe.
Mawe.
Walioambiwa kwamba hapa msikanyage. Juu mawe ilirushwa, mwenyewe nikaishuhudia mawe ingine hivi.
Eh.
Bwana, nilishangaa. Sasa mzimamoto naye kurudisha ile gari reverse, pia nayo ikaanguka kule mto.
Ndio. Eh.
Sasa ikawa ni ile tunasema siku ya nyani kufa miti zote uterezi.
Uteleza. Eh.
Sasa mzimamoto ako ndani, akati aliona hivyo tena akakimbia ndani ya gari.
Ai, wewe unaweza baki.
Alafu ile crowd pia ilikuwa mbaya na walikuwa na hasira.
Ehe.
By the way, mwenzetu tulikuwa tunafanya naye sekta bodaboda.
Ndio. Mm.
Kwanza ni mtu ambao tunakuanga naye kila saa 11 ya asubuhi, huwa pia anachimba migodi kule Ramula. Huwa tunakuanga naye asubuhi, wakati wa asubuhi hivi tunategea wateja wale wanashuka kwa mabasi wakienda manyumbani, tunakuwa naye. Kwa hivyo tunasikitika sana, na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Naam.
Asante.
Kwa hivyo najaribu kuelewa, je, kunao uhasama baina ya watu wa bodaboda na raia?
Ndio.
Kwa sababu wale ambao walichoma gari hilo, kulingana na vile mnavyosema viongozi, sura za wanabodaboda hazikuonekana, na najua kwamba mtu huwezi choma kilicho chako ambacho umeinvest ndani.
Ndio. Hazikuonekana. Yeah.
Kwa hivyo kunao uhasama baina ya wananchi na wanabodaboda, na labda kisa cha uhasama huu ni kipi?
Yes. Kuna uhasama kati ya wanabodaboda na raia.
Mm.
Na kisa maana inaweza kuwa ya kwamba ni vile wanabodaboda wengine huwa wanafanya sheria zao.
Ndio.
Juu unajua pia hao, unajua kuna influence pia ya media.
Mhm.
Wakiona kwa TV area zingine mtu wa bodaboda akikanyagwa gari huchomwa.
Mhm.
So pia hao wana target mali ya wanabodaboda.
Mhm.
Unaona hata mtu anaweza kuwa pita kwa barabara kwa njia mbaya akaangusha mwanabodaboda ama mwanabodaboda akamgonga.
Mm. Ndio.
Lakini target huwa inakuanga tu ni ya kwamba mwanabodaboda ameenda speed amegonga mtu.
Mm.
So visa kama hivyo ni kawaida, viko katika barabara kati ya raia na waendeshaji magari ama pikipiki.
Mhm.